Kwa hivyo tunaenda kusoma katika kitabu cha Kutoka 23 kuanzia mstari wake wa 20 na tutabarikiwa katika jina la Yesu.
Kutoka 23 mstari wa 20 nasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mahali ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani. Maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori, Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
24.
Nanyi mtatumikia Bwana Mungu wenu, naye atakaribia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu tangulie mbele yako, nami nitawadhaisha watu wote watakaofikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wa kuonyesha maungo yao. Nami nitapeleka mavu mbele yako watakao kufukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako.
Amen. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anamwambia Musa, anasema, tazama mimi nitamtuma malaika akutangulie. Maana katika maisha haya safari ambayo haujawahi enda ni lazima kuwa na mtu wa kukutangulia akuonyeshe njia. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa ya kwamba atatuma malaika wake amtangulie mbele. Kumaanisha ya kwamba tunahitaji mtu ambaye atakayetutangulia. Yesu alipokuwa hapa duniani akaambia wanafunzi wake ya kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu ashuke juu ya maisha yao. Na baada ya kushuka juu ya maisha yao, Roho Mtakatifu atawapatia mwongozo. Maandiko yanasema ya kwamba Roho Mtakatifu akatangulia nao wakafuata. Na ndiposa wakati Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, Biblia inasema ya kwamba wakajazwa wote na nguvu za Mungu na kanisa likazaliwa, na kutoka hapo Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza nao na malaika wa Bwana pia wakishuka, na baadaye utukufu wa Mungu ukaweza kuonekana. Katika maisha haya hauwezi pasipokuwa na mtu ambaye anakutangulia. Kile ambacho tunahitaji kujua ni kwamba mahali ambapo hatujaenda lazima tuwe na mtu wa kutushika mkono atupeleke. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Musa akaambiwa ya kwamba nitatuma malaika kutangulie ili ufanye nini? Ili mahali ambapo anaenda Mungu akuwe pamoja na yeye. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kama Mungu atatembea pamoja na sisi, Roho Mtakatifu atatembea pamoja na sisi, na malaika wa Mungu pia watatembea pamoja na sisi. Na maandiko yanasema ya kwamba akamwambia kwamba nitatangulia kwenda mbele yako. Na baadaye anasema ya kwamba kwa sababu gani? Ninataka unapotangulia kwenda niwe pamoja na wewe ili niweze kukubariki na niweze kukuinua, na baadaye utukufu wa Mungu uweze kuonekana juu ya maisha yako. Baadaye anasema ya kwamba kwa kuwa malaika wangu Atakutangulia mbele zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanaitwa Wahiti, kuna Wakanani katika hiyo barabara, kuna Wayebusi katika hiyo barabara, na kwa hivyo kunahitaji mtu atakayetangulia mbele yako ili aweze kutengeneza barabara, kama vile Biblia inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuja akatengeneza barabara ya Mesaya, naye Mesaya akaja akasema ya kwamba yeye ndiye njia na yeye ndiye ukweli na yeye ndiye uzima. Ni kumaanisha ya kwamba lazima mtu atangulie mbele zetu, na katika safari hii ya kwenda mbinguni unahitaji mtu ambaye anakusaidia, mtu ambaye anakutangulia, na huyu ambaye anayetutangulia ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayejua njia ya kwenda kwa Baba yetu, yeye ndiye anayejua mapito na yale yaliyo mbele zetu. Na ndiposa kama kuna kitu tunahitaji katika kanisa lake Yesu, tunahitaji Roho Mtakatifu katika maisha ya watu. Watu waache kufanya vitu kienyeji, watu waache kufanya vitu kikawaida. Waambie Mungu nitangulie, waambie Mungu nisaidie, waambie Mungu tembea pamoja nami. Musa akamwambia Mungu, kama huendi pamoja nasi, nasi hatuondoki mahali hapa. Maana alijua ya kwamba akienda bila Mungu atapata majeraha. Akienda bila Mungu atapata changamoto. Akienda bila Mungu atapigwa na maadui zake. Akienda bila Mungu maadui zake watakimbia, watamkimbisha. Na Bible haitaki kwamba wenye haki wakimbishwe na adui, inataka wenye haki wasimame wakati adui anapokuja. Mungu anapigania wenye haki, kwa sababu wenye haki ni wateule, ndio wanahitaji kukimbiza adui, no si adui kuweza kuwakimbisha. Kwa sababu gani? Tayari Mungu ameshawatangulia. Mungu akitangulia anatengeneza barabara. Na ndiposa unakuta kwamba hata katika nchi yetu wakati president anapoenda mahali, kuna watu ambao wanatumwa mbele, wanatumwa mbele ili watangulie, waweze kutengeneza kila kitu, waweke kila kitu in order. Naye Mungu anataka atangulie mbele zetu. Tuache kumtangulia Mungu, wacha Mungu atutangulie. Haleluya. Mungu akikutangulia hautajikwaa. Mungu akikutangulia hauta mambo yako hayataharibika. Mungu akikutangulia, kuna mapigo ambayo watu wengine watapitia, wewe hautapitia, kwa sababu umewacha Mungu akutangulia katika jina la Yesu. Naomba jioni ya leo na mchana wa leo, wacha Mungu akutangulie katika maisha yako. Wacha Mungu awe mbele yako. Amka asubuhi, wacha Mungu atangulie. Chochote ambacho unafanya, wacha Mungu atangulie. Ukienda kazini, wacha Mungu atangulie. Ukiosha nyumba yako, wacha Mungu atangulie. Wapendwa, wacha Mungu atangulie, maana Mungu asipotangulia, wachawi watatangulia, waganga watatangulia, mapepo yatatangulia, magonjwa yatatangulia. Wacha Mungu atangulie. Haleluya. Usipoacha Mungu atangulie, wewe ndio utaumia. Usipoacha Mungu akuongoze. That's why Musa anasema siendi kama huendi pamoja nami, siondoki hapa kama huondoki pamoja nasi. Ni kumaanisha ya kwamba tunahitaji Mungu katika maisha haya, tunahitaji Mungu atutangulie, tunahitaji mtu akutangulia mbele zetu. Mungu akamwambia Musa ya kwamba tazama, naachilia malaika atangulie mbele zako, maana huko mahali unaenda utakutana na Wahiti, utakutana na Wayebusi, utakutana na Watesi. Baadaye anasema ya kwamba wakati Mungu atakapokutangulia, nini kitakachotendeka? Hao Wahiti na Waperizi mimi nitapigana nao, nitakuwa mbele zako, nitapigana na maadui zako kabla wapigane na wewe. Mimi Mungu nitapigana nao kabla wakufikie, tayari mimi nitakuwa nimewafikia. Ninaomba katika jina la Yesu, mipango yote ya shetani haitatimia katika maisha yako, maana Mungu akitangulia, adui zako watakuwa chini ya miguu yako. Amen. Wacha Mungu atangulie safarini, wacha Mungu atangulie popote, kenye chochote unafanya, wacha Mungu atangulie. Watu wengi wanatumia akili zao. Watu wengi walizoea kuamuka na kwenda. Watu wengi walizoea kufanya mambo kikawaida. Wanasahau ya kwamba wanahitaji Mungu atangulie katika maisha yao. Maana Mungu asipotangulia, siku moja utaona giza. Siku moja utaamuka, utashangaa, utajua ya kwamba unahitaji mtu wa kutangulia, unahitaji mtu ambaye atakayekuongoza, unahitaji mtu ambaye atakayekuwa pamoja na wewe, yule ambaye anakuambia enda, yule anakuambia ya kwamba usiende leo, yule anakuambia leo fanya hivi. Tunahitaji mtu ndani yetu. And that's why Yesu alisema sitawaacha kama yatima, nitawatumia msaidizi atakayewafundisha na atakayewaongoza. Kumaanisha hivi, atakayetangulia mbele zetu kutufundisha mapenzi ya Baba, atakayetangulia Mbele zetu kutufundisha kile ambacho Mungu angependa tufanye katika maisha yetu. Kwa hivyo tunahitaji Mungu atutangulie katika maisha yetu.
Amen.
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 Mstari wake wa 23 unasema nini?
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Nitawakatalia mbali.
Nami nitawakatalia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Amen. Usiabudu sanamu zao, usifanye kama vile wafanyavyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nitaharibu, nitawakatalia mbali. Waisraeli Mungu anawapatia onyo na anawaambia hivi, ninawapeleka katika nchi ya ahadi, ninawapeleka katika nchi ambayo imejaa maziwa na asali, ninawapeleka katika nchi, lakini usisahau hapa barabarani kuna Wahiti, hapa barabarani kuna Wayebusi, na wanaabudu miungu mingine ambayo sio yule Mungu ambaye nyinyi mnaabudu. Kwa hivyo nawaomba hivi, msiende muanze kuabudu miungu yao, kwa sababu nyinyi si kama hao. Bwana Yesu apewe sifa. That's why watu wenye wameokoka sio kama watu wenye hawajaokoka. Tabia za watu wenye wameokoka zinahitaji ziwe tofauti na tabia za watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo angalia, mwenye hajaokoka anaongea lugha ya watu ambao hawajaokoka. Mwenye ameokoka anashirikiana na wale watu ambao hawajaokoka, watu ambao hatustahili kuwa tunashirikiana nao katika mambo fulani, tunashirikiana nao. Tumeingia kwa Wayebusi tukaanza kukaa kama Wayebusi, tumeingia kwa Wahiti tukaanza kufanya kama Wahiti. Tunakataa kujitenganisha na hiyo miungu yao, tunakataa kuweka mbali miungu yao, tunatembea na miungu yao, tunafika mahali tunataka kuabudu miungu yao. Biblia inasema naye Mungu ataondoa kumbukumbu letu. Kwa sababu gani? Waisraeli hakustahili kuabudu Mungu mwingine. Kama vile Mkristo anahitaji kumwamini Yesu Kristo na amwabudu Yesu Kristo yeye peke yake. Hata mambo yakiwa mazito, unasimama na unasema ya kwamba sitaabudu Mungu mwingine, nitaabudu huyu Mungu wa Israeli, huyu Mungu ambaye ameniokoa, huyu ndiye Mungu ambaye nitakayeabudu. Lakini leo watu wamejishikanisha na miungu ya kigeni, wamejishikanisha na miungu mingine kwa sababu waweze kuweza kuprosper, waweze kuendelea kimaisha. Lakini wacha nikuambie, chochote ambacho si cha Mungu ni cha muda mchache, lakini cha Mungu kitadumu katika maisha yako. Wapendwa, ukijishikanisha na vitu ambavyo havijatokana na Mungu utafurahia kwa miaka michache, lakini baada ya hapo utakuja kulia. That's why Mungu anawapatia Waisraeli onyo, anawaambia ya kwamba mkifika huko msiabudu miungu yao, msifanye kama hao, msifikirie kama hao. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua ya kwamba nyinyi ni watu ambaye mnaabudu Mungu katika roho na katika kweli, mnamwabudu Mungu ambaye mnayemjua. Nalo kanisa la Yesu tunamwabudu Yesu ambaye tunayemjua. Afadhali tukataane na kuabudu miungu mingine yote, tusimame na tuseme ya kwamba tunaabudu Mungu yeye peke yake, tutamuinua Mungu yeye peke yake, tutamtukuza yeye peke yake, tukataane na miungu mingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukataane na miungu mingine. Wengine wameabudu wakaabudu tumbo zao, wengine wameabudu wakaabudu pesa zao, wengine wameabudu wakaabudu watoto wao, wengine wameabudu wakaabudu vitu ambavyo wako nazo. Wanasahau ya kwamba Mungu ni Mungu wa wivu. Biblia inasema ya kwamba mtakapoingia katika nchi ile na baadaye mbarikiwe, muwe na mali, muinuliwe, msisahau kumwabudu Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Korona imekuja, watu wamesahau kumwabudu Mungu. Watu wamesahau kumuinua Mungu. Watu wamesahau kulitukuza jina la Mungu.
Watu wamesahau kumpenda Mungu. Watu wamesahau ya kwamba Mungu anawaangalia. Mungu anachunguza maisha yako. Mungu anakuangalia siku baada ya siku. Kwani mpendwa, utaishi siku ngapi hapa duniani? Mwanadamu siku zake ni chache. Bible inasema zimejaa shida na matatizo. That's why Mungu anapeana onyo. Alijua Waisraeli hawa ambao wametoka katika nchi ya Misri, wengi kwa sababu walikaa na Wamisri hawatafika katika nchi ya ahadi, na kwa hivyo Mungu anawapatia maonyo mapema. Nami nimekuja nikuambie hivi wapendwa, tunajua hukuzaliwa kama umeokoka. Tunajua ya kwamba kuna mahali ambapo inafika mwanadamu anasikia amechoka, anasikia maisha yake ni kana kwamba hayasongi, anasema nitafanya nini? Wacha nikuambie, hata wakati mambo ni mazito, simama tu na umtegemee Mungu, kwa sababu Mungu ni mwenye haki na yeye ni Mungu mwenye uwezo, atakutoa katika hiyo hali. Usikubali kuabudu Mungu mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiabudu kufanya nini?
Usikubali kuabudu Mungu mwingine.
Kuabudu Mungu, maana
Mwingine ni wengi.
Mungu ni wengi. Leo watu wanajipenda kuliko kila kitu. Watu wanapenda vitu vya ulimwengu kuliko kila kitu. Leo kanisa watu wakiitana tuombe, hiyo nafasi watu hawapati. Lakini watu wakiitwa kuna msaada, watu wanapatikana. Watu wakiitwa watafuta uso wa Mungu hawapatikani. Lakini kwa mambo ya dunia na mambo ya kuwanufaisha wao wenyewe, wapendwa wanakimbia number one. Lakini kwa mambo ya kumtafuta asiyoonekana, hayo mambo yanakuwa mazito. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu roho za wanadamu zimeanza kwenda transfer, zimeanza kupigwa transfer na shetani. Zinataka kufanya vile zinataka, hazitaki kufanya vile Mungu anasema. Mungu akisema tuombe, wengine wanainuka, wengine wanasema tumeomba muda mrefu. Wapendwa, Bible inasema Yesu aliomba mpaka akatoa tone la damu. Sisi hatujaomba mpaka tukatoa tone la damu, hatujatafuta uso wa Bwana Mungu akakosa kukuja. Wapendwa, kile ambacho unahitaji, unahitaji umwabudu Mungu. Usishikane na Mungu ya kigeni. Haleluya.
Amen.
Usishikane na Mungu ya kigeni. Waisraeli hakuna wakati walishikanaga na Mungu mwingine wakapona. Hakuna. Hakuna siku waliabudu Mungu mwingine wakafaulu. Hakuna. Walipelekwa mateka, walipelekwa captivity. Leo angalia magonjwa, leo angalia shida, angalia matatizo ambayo watu wako nayo. Angalia, kumaanisha Mungu hayuko, ni kumaanisha Mungu haoni. Mungu anaona, lakini angalia watu wengi wamegeuka. Watu wengi wanatengeneza barabara zao wenyewe. Mungu anataka watu warudi mahali pake. That's why maandiko yanasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataniomba, watanyenyekea na watafuta uso wangu, nami Mungu nikiwa mbinguni nitasikia kilio chao, nami nitakuja na nitawaponya, nitawainua. Wakati mtakaposimama, Bible inawaambia wana wa Israeli ya kwamba mtakapokosa kuabudu hiyo miungu, hakutakuwa tasa kwenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakutakuwa magonjwa kwenu. Kumaanisha nini? Mkiabudu vitu vingine tofauti ya hapo, magonjwa yatakuwa kwenyu, utasa utakuwa kwenyu, vita, shida zitakuwa kwenyu. Wakati wowote ukianza kuabudu miungu mingine, wakati wowote roho yako ikianza kwenda katika direction nyingine, Mungu anaanza kuondoka katika maisha ya mtu. Na kwa hivyo kabla Mungu hajakuondokea, fanya hivi, geuka, rudi kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wachana na miungu ya kigeni. Bwana Yesu apewe sifa. Wachana na mambo ya ulimwengu. Wachana na mambo haya ambayo yanatusumbua. Haya mambo ambayo yanatusumbua wapendwa, ni ya muda. Fedha na dhahabu, Bible inasema mkitafuta Mungu, naye Mungu atawapatia mahitaji yenu yote. Mungu ako na uwezo wa kutupatia mahitaji yetu yote. Bora tumetafuta uso wake, bora tumekaa pamoja na yeye, bora tumemkaribia Mungu. Wapendwa, usiabudu Mungu mwingine. Leo watu wanaabudu miungu, wengine mpaka wanatembea na dawa kwa miili yao, wengine mpaka wamebeba mifupa, wengine wamebeba tumiti, wengine wamebeba rosari kubwa hapa, msalaba kubwa. Wapendwa, wacha nikuambie, wakati wowote unapoabudu vinyago, wakati wowote unapoabudu vitu vingine, Mungu, hiyo ni chukizo mbele za Mungu. Hiyo inakuwa chukizo, na baadaye Mungu akikasirika, Mungu anaachilia ghadhabu, Mungu anaachilia mapigo, anaachilia utasa, Anaachilia magonjwa ambayo haiponywi, anaachilia shida kisilani, anaachilia mambo ambayo hakuna, hutakuwa na amani, anaachilia ndoa inafurugana, anaachilia watoto wanakuwa nchi wanaenda njia zao. Unakuta ya kwamba mambo yanachafuka. Kwa sababu gani? Watu wamekataa kumkaribia Mungu, watu wamekataa kukaa karibu na Mungu. Maana ukikaa na Mungu utasikia sauti na kuambia hiyo tabia wacha. Ukikaa karibu na Mungu utasikia sauti na kuambia hiyo tabia wacha. Ukikaa karibu na Mungu utasikia unaambiwa hiyo tabia wacha. Lakini kwa sababu watu hawataki kusikia sauti ya Mungu, wanataka kukaa mbali na Mungu, na kwa sababu ya hiyo unakuta kwamba wanaabudu vitu ambavyo havistahili. Lakini siku ya leo nimekuja nikwambie, tunahitaji tumwabudu Mungu, tunahitaji tuvunje kazi zote za shetani, tuinue Mungu juu ya maisha yetu, na Mungu akiinuliwa, utukufu wa Mungu unaonekana. Hakutakuwa na tasa, hakutakuwa na magonjwa. Waisraeli walikuwa wamehakikishiwa ya kwamba hakutawahi kuwa na tasa kwao. Kwa sababu gani? Watamwabudu Mungu peke yake. Kumaanisha Mungu ni Mungu ambaye ana make sure ya kwamba wakati umemwabudu mambo yako yanakuwa salama. Haleluya.
Amen.
Ukianza kuabudu vitu vingine, anaanza kuharibu mambo yako. Sema amen.
Amen.
Mstari wake wa 24 anasema nini?
Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao,
Usifanye matendo yao. Leo angalia matendo ya watu ambao wameokoka na watu ambao hawajaokoka. Matendo yao karibu yafanane. Misemo yao karibu ifanane. Lugha lazima karibu ifanane. Mnaimba wimbo ambao watu wa mataifa wanaimba. Wewe umeokoka, umeokoka wapi? Maana wokovu ni kubadilishwa moyo na akili, ni kubadilishwa maneno ya kinywa chako. Lazima uongee venye Mungu anaongea. Lazima uone vile Mungu anaona. Bible inasema ya kwamba wenye ambao wameokoka wanaenda kwa imani. Kwa imani tunashinda. Kwa imani maisha yetu yanabadilika. So lazima tuamini ya kwamba lazima maisha yetu yabadilike. Tuache kuwa kama watu wa ulimwengu. Amen.
bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Uangamize miungu yao. Uangamize miungu ya mababa zako. Uangamize miungu, maroho ambazo zinainuka, maroho za kufanya usiende kanisa, maroho za kufanya usimtolee Mungu, maroho za kufanya ya kwamba usimwabudu Mungu, maroho za kukataza uombe, tunazivunja katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema tunazivunja katika jina la Yesu.
Amen.
Maroho ya mababu yako hawakumwabudu Mungu vizuri, na wewe unafika mahali hutaki kumwabudu vizuri, unafika mahali unataka kufanya kama vile walifanya. Bible inasema tusifanye kama vile walivyofanya, tusifanye kama hiyo watu wa hiyo nchi, tuwe watu tofauti.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakaribia chakula chako na maji yako, naye nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Sikia, anasema umtumikie Bwana Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ufanye nini?
Mtumikie.
Umtumikie Mungu. Uamke asubuhi umtumikie Mungu. Uende kanisani ufagie, utumikie Mungu. Tumikia Mungu katika maisha yako. Fanya kazi ya Mungu, uone kana kwamba Mungu atakuacha. Bible anasema ya kwamba atabariki maji, atabariki chakula chako na nini nyingine?
Na kukuondolea ugonjwa.
Na kukuondolea magonjwa. Haleluya. Kwa hivyo magonjwa yanapatikana wakati gani?
Amen.
Umeanza kuabudu.
Sijasikia.
Umeanza kuabudu miungu.
Hey, sijasikia.
Umeanza kuabudu miungu.
Hapana. Wakati unakataa kutumikia Mungu, huyo ndio mwanzo wa mapigo. Wakati ulikuwa ukifanya kazi ya ashari unawacha. Wakati ulikuwa ukitumikia Mungu, mhubiri ulikuwa ukihubiri. Sasa unasema corona imekuja hutahubiri tena. Hiyo mapigo yako inaanza. Hapo ndio shida zinaanza. Wewe mzee wa kanisa ulikuwa ukitumikia Mungu, leo umewacha. Shida ndio hiyo inaanza. Mapigo yanaanza wakati watu wanawacha kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanawacha kufanya nini?
Kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu. Biblia inasema ya kwamba watakapoacha kumtumikia Mungu, naye Mungu atafanya nini? Atapiga. Wakati watakapomtumikia Mungu, Mungu ataponya. Ataponya nyumba zao, ataondoa magonjwa, ataondoa shida, ataondoa kisirani. Leo angalia watu wangapi wanataka kumtumikia Mungu.